Umeshawahi kusikia ugonjwa unaoitwa dementia? Dementia ni ugonjwa wa mfumo wa fahamu. Dementia ni ugonjwa unaoathiri ubongo na husababisha kuzorota kwa kumbukumbu, kuzorota uwezo wa kufikiria na kufanya shughuli za kila siku. Ni hali ambayo inaweza ikaathiri watu wa rika zote, lakini mara nyingi huwa inawaathiri wazee. Dalili za ugonjwa wa dementia zinaweza zikajumuisha dalili zifuatazo. Tuanze na moja, kupoteza kumbukumbu. Kwa mfano, kusahau matukio ya hivi karibuni au kusahau maeneo ambayo umetembelea mara nyingi. Mbili, matatizo ya kufikiri au kufikiria. Mfano, kuwa na shida katika kufikiria au kufuatilia mazungumzo. Pia kutatua matatizo au kupangilia mipango. Tatu, dalili nyingine inaweza ikawa mabadiliko ya tabia, tabia za hasira pamoja na wasiwasi. Dalili ya nne inaweza ikawa shida katika kuongea. Mfano, inaweza ikawa kupata maneno sahihi au kigugumizi na kutokuelewa mazungumzo yanayoendelea. Na mwisho inaweza ikawa na dalili ya matatizo ya kufanya shughuli za kila siku, kwa mfano kula, kuvaa nguo na kutumia choo. Kuna baadhi ya tiba za virutubisho ambazo zinaweza kusaidia kuondokana na changamoto hizi. Mfano wa tiba za virutubisho hivyo ni ginkgo au Ginkgo Biloba, pia mafuta ya samaki au Omega-3, lakini pia virutubisho vya spirulina pamoja na ginseng. Kama unapata changamoto hizi, usisite kuwasiliana nasi.